Upatikanaji mzuri wa rasilimali za maji una mchango mkubwa sana katika ustawi wa sekta za misitu, wanyamapori, kilimo, viwanda, utalii, uvuvi na nishati.
Kutokutabirika kwa msimu wa mvua, mtawanyiko mbovu wa mvua na ukame wa muda mrefu umesababisha uhaba wa maji kuwa moja ya changamoto kubwa zinazowakabili wanyamapori nchini Tanzania. Hali hii imepelekea migogoro kati ya binadamu na wanyamapori kuwa jambo la kawaida katika uvamizi wa mazao, huku wanyamapori wakirandaranda kutafuta malisho na maji. Ukame mkali wa mara kwa mara unaokumba maeneo mengi ya nchi na kusababisha uhaba mkubwa wa chakula na maji umesababisha vifo vya mifugo na wanyamapori sambamba na migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, wafugaji na wakulima, wafugaji na wahifadhi.
Hali ya ukame na kiangazi cha muda mrefu vitaendelea kuongeza kiwango cha mabadiliko ya matumizi ya ardhi na uharibifu wa ardhi. Iwapo ardhi na rasilimali zake hazitasimamiwa na kupangiliwa kwa uangalifu mkubwa kwa kuzingatia hatari za kimazingira na majanga yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi, yaani tathmini za muda mfupi na mrefu.
Kutokana na mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, yaani National Climate Change Response Strategy ya mwaka 2021 mpaka 2026, takriban asilimia 60 ya nchi inakabiliwa na uharibifu wa ardhi na kuenea kwa jangwa. Zaidi ya hayo, asilimia 16 ya nchi imeharibiwa vibaya sana.
Ripoti ya sita ya kisayansi iliyotolewa na chombo cha Umoja wa Mataifa kinachoshughulikia mapitio na tathmini ya kuonyesha mwenendo wa mabadiliko ya tabia nchi na athari zake inasema kwamba mzunguko wa maji duniani utaendelea kuwa mbaya zaidi kadiri hali joto inavyoongezeka duniani, huku mvua na mtiririko wa maji juu ya ardhi ukikadiriwa kuwa tofauti zaidi katika maeneo mengi ya ardhi ndani ya msimu na mwaka hadi mwaka.
Tunaendelea kuhimiza ujumuishaji wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi katika sera, mipango na mikakati ya matumizi ya ardhi na katika sheria za kisekta nchini.